Tujaribu kupunguza fujo. Na kwa hiyo basi ninawaomba nyote tuweze kusimama, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 24. Mathayo Mtakatifu 24 na mstari wake wa 14. Tufungue sote Biblia zetu katika Mathayo Mtakatifu 24 kuanza kwenye mstari wake wa 14. Haya, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen.
Amen.
Karibu kwa mzee na mtumishi Tongwa Bailanwa kwa kuombea neno.
Asante Mungu Baba wa mbinguni, tunalitukuza na kulibariki jina lako Yesu Kristo kwa jinsi umetujalia neema na pendo kubwa kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuja kufarijiana na jamaa na kuja Baba kuleta neno hili Baba ambalo limesomwa. Bwana Yesu, utalikabidhi mikononi mwako, tumikisha mtumishi wako kama vile chombo, kama vile spika, umwezeshe Baba kunena Baba. Na sababu tukasikia neno lako Baba, tuyasikie kwa makini. Utubariki, utuonekanie. Tunahitaji Mungu uongoze ibada mwanzo hadi mwisho, katika Yesu omba hivyo. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen, amen. Ndiyo nasema karibuni tena sana kwa wapendwa popote pale mlipo. Bwana wabariki sana, na tujaribu kuwa watulivu kwa sababu hili ni neno la Mungu na Mungu si kama mwanadamu. Na mtu yeyote ambaye ana akili timamu lazima atajifunza kutii neno la Bwana. Unaweza ukafanya mzaha katika mambo mengine, lakini nafikiri si kwenye neno la Bwana. Amen, amen. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa makini katika haya machache ambayo Roho Mtakatifu anataka kuongea nasi kwa kutinda msiba wa ndugu yetu Echupe. Haleluya. Hapa tumesoma katika kitabu cha Mathayo 24:14 ambapo huyu anayeongea hapa ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen, amen. Wanafunzi wa Yesu walimwendea wakamuuliza maswali, awaambie dalili za siku za mwisho na dalili za kuja kwake. Yesu akawa anawaeleza dalili za siku za mwisho. Haleluya.
Amen.
Katika Yesu kuwaeleza dalili za siku za mwisho, akaongea huu mstari wa 14 ambao tumesoma. Yesu akaongea hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen.
Amen.
Yaani kama kuna ishara kubwa ya dalili za siku za mwisho ni kuhubiriwa tena kwa habari njema ya Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Sasa hapa nafikiri sote ni Waswahili, tunajua maana ya neno tena. Haleluya.
Amen.
Mtu anapoongea tena, maana yake lile jambo lilikuwepo kabla, alafu likapotea. Sasa inapoambiliwa tena, maana yake lile lililokuweko mwanzo litarudishwa tena.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu anamaanisha nini hapa? Anamaanisha ya kwamba baada ya mimi Yesu kuhubiri, katika mwendeleo wa nyakati za wanadamu chini ya ardhi, injili itapotoshwa. Haleluya.
Amen.
Baada ya nyinyi wa mitume wangu kumalizika duniani, watainuka wanadamu wengine, watainuka walimu wengine ambao watapotosha hii injili. Hawatahubiri kama mimi Yesu. Amen.
Amen.
Hawatahubiri kama nyinyi mitume, watahubiri mambo mengine tofauti. Lakini habari njema ni kwamba wakati wa mwisho, haleluya, wakati wa mwisho tena, haleluya, eti tena hii habari njema itahubiriwa.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa huu wakati tulio nao ndio wakati wa mwisho. Hebu tufungue kidogo Biblia zetu, tufungue sote katika kitabu cha Mathayo 5:26 na 27, tusikie jinsi Yesu alivyohubiri. Mathayo 5:26 hadi 27. Nitaongeza kidogo hapo. Sikiliza mahubiri ya Yesu. Mathayo Mtakatifu 5:26 hadi 27. Nasema, amin nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. 27, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Sikiliza mahubiri ya Yesu. Huyu ni Yesu mwenyewe anahubiri. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Amen.
Amen.
Yesu anahubiri sababu hakuna mhubiri mkubwa kama Yesu. Anahubiri, anasema ya kwamba kila mtu anayemtazama mwanamke kwa macho ya kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ina maana gani? Mwanamke anapita barabarani, wewe unamtazama tu kwa macho ya tamaa. Mbele ya Yesu umeshazini na yule mwanamke. Unasikia mahubiri ya Yesu eh?
Ndiyo.
Hayo sio ya kwangu, hayo ni ya Yesu mwenyewe. Sasa angalia injili inayohubiriwa leo kwenye makanisa tunakoingia. Amen, amen. Injili ya leo si tena hii ya kuhukumu dhambi. Injili ya leo imekuwa tu utafanikiwa, utapata magari, utaenda Ulaya, utanunua gari 10, utapata viwanja. Na watu wanadamu wa siku za leo, amen, amen, hiyo ndiyo injili ambayo wanapenda. Mhubiri anakuja anakwambia pokea viwanja, unasimama amen, lakini uzinzi unaendelea kuufanya. Unaona injili ya leo? Injili ya leo inaelekea tu kwenye baraka za kimwili. Haleluya! Lakini Yesu kama Yesu hakuhubiri hivyo. Sasa nani huyu anayepotosha injili? Na kwa nini shetani anang'ang'ana kupotosha injili? Haleluya!
Amen.
Shetani hawezi achilia injili ya Yesu ibaki vile vile kama ilivyokuwa. Hawezi kubali hilo. Yeye atafanya kila awezalo ili aweze kupotosha injili. Haleluya! Na Yesu alijua hivyo kwamba shetani atakuja na ataharibu injili katika makanisa. Na ndio makanisa mengi yaliyo leo hawahubiri tena kama jinsi Yesu alivyohubiri. Hawatendi tena kama jinsi Yesu alivyotenda. Mengi wanahubiri sasa kulingana na kuridhisha tamaa za waumini wao.
Yes, sir.
Wanajua hivi, nikionya dhambi, nikihubiri kama Yesu, nikihubiri kama Paulo, waumini wote watarudi. Sitakuwa na watu wengi kanisani. Na hawa watu wanataka niwaambie maneno tu ya kwamba watapata magari. Kwa hiyo mhubiri anaishia hapo. Lengo kubwa awe na kikundi cha watu kikubwa katika kanisa lake, lakini anakokuongoza anakuongoza kuzimu. Sema amen.
Amen, amen.
Semeni amen.
Amen.
Sasa ndo pale unaona kanisani mchungaji yupo, wachungaji makamu wapo, lakini mle mle kanisani wanyakwaya wanatoa mimba mle mle kanisani. Amen, amen. Unaona kanisani mchungaji yupo, wachungaji makamu wapo, watumishi wapo, humo humo kanisani wanawake wanavaa nusu uchi, na mchungaji anakutana nao na wanasalimiana, na mchungaji anaita kwamba kile ni kizungu, ni hali ya kisasa, hawezi kuwahukumu. Anasema betoba achana bao selemua baba muona chongo. Haleluya. Hajui kama hiyo ndiyo mauti. Unaona kanisani mchungaji yule yule ndo wa kwanza kubebesha wanawake ujauzito. Binti anabeba mimba, aliyembebesha mimba si mwingine ni mchungaji wake.
Kesi inakuwa ngumu, itatatuliwaje? Amen.
Amen.
Hayo yote kwa nini? Kwa sababu neno lilipotoshwa. Amen.
Amen.
Tufungue kidogo hapa Biblia zetu sote, tufungue kidogo katika kitabu hicho hicho cha Mathayo 5:38. Naingia hapo hapo tu 5:38. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Amen.
Amen.
Injili ya Yesu hiyo.
Ndio.
Huyo ni Yesu mhubiri. Mtu akikupiga shavu hili umgeuzie na hili lingine.
Amen, amen.
Je, hivyo ndivyo inavyohubiriwa katika makanisa? Makanisani tunaambiwa anaotoa ubonge mtoe, mtu asionaye ujana wako. Amen, amen. Lakini mimi nawaambia, sikia Yesu, msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Amen.
Amen.
Huyu ni Yesu akitufundisha upendo. Haleluya.
Amen.
Sasa cha ajabu, katika mwendeleo wa nyakati hili neno likaja likapotoshwa, na Yesu aliona hilo kabisa, sababu ukiona Mtume Paulo wakati anaandikia Wagalatia, katika Wagalatia anawaambia ya kwamba nastaajabu kwamba mmeacha hivi Injili. Amen. Mumeacha Injili ya kweli, Injili ya Yesu Kristo, na kuanza kuabudu miungu mingine. Amen. Kwa nini watu wameacha Injili ya kweli? Na ni nani huyu anayeng'ang'ana kupeleka watu mbali na Injili ya kweli? Ndugu zangu, kuna kitu nataka niwaeleze leo, kwamba shetani ana kazi moja katika siku ya leo. Kazi kubwa ya shetani ni kupotosha Injili ya kweli. Kama gisi palikuwepo Injili ya kweli zamani, shetani ibilisi akaja, anachojaribu kufanya yeye ni kutoa mwanadamu kwenye neno. Amen.
Amen.
Kwa nini shetani anakuachia mengine yote lakini anapotosha neno? Sababu ni moja. Shetani alikaa mbinguni na Mungu muda mrefu. Shetani sio mtoto wa jana. Shetani hakuzaliwa juzi kama wewe. Yeye alikaa na Mungu, walitembea na Mungu, walikula na Mungu, na alielewa mbinu za Mungu zote. Kwa hiyo alipotupwa shetani, alitupwa ni mtu ambaye ana akili timamu na anajua jinsi gani ya kumtenganisha mwanadamu na Mungu wake. Na njia pekee ya kumpeleka mwanadamu mbali na Muumba wake ni kumtenganisha na neno la Mungu wake. Amen. Kwa maana leo shetani atakuachia mengine yote. Kama ni karama atakuachia. Ndio unaona mama anacheza sana kwenye chumba cha maombi, lakini mwisho wa kucheza sana, anayetukana na majirani wa kwanza ni yeye. Unaona mama anatabiri sana, alikuwa mtawa, baada ya kutoka kutawa, kugombana, kubomba, yeye ndio wa kwanza. Amen. Shetani anakuachia kuhubiri. Amen. Unaona mtu ni mhubiri mkubwa, anahubiri sana, lakini mzinzi wa kwanza ni yeye. Unaona mtu ni mhubiri mkubwa, nimeshangaa hapa hapa kwetu, mtu ni mhubiri mkubwa, mtu mzuri wa Mungu, lakini anageuza rangi ya ngozi. Ni kweli? Tena mchungaji ama ubwatera mchungaji, na anasimama mbele ya watu na anahubiri neno na watu wanaitika amina, naye wamo ubwatera, lakini watu hawajali ile yote. Amen. Wao wako tu pale wanaambiliwa utapata magari, amen, utanunua viwanja, amen, utaenda Ulaya, na watu motenda vivyo mmeja. Na hiyo habari wale waumini wanaijua, si eti ni siri, wanaijua.
Haleluya. Lakini batubali haya nose. Sikiliza nikwambie siri moja. Vita vikubwa vya shetani na wanadamu vinalala katika kulipotosha neno. Amen. Na shetani akitaka kukuua anaharibu neno la Mungu kwako. Wacha niwaambie habari ya kwanza. Katika shamba la Edeni, kilicholeta madhara kwa mwanadamu mara ya kwanza ni shetani alishawishi mwanadamu asiamini neno la kweli la Mungu. Amen. Hiyo hadithi tunaifahamu sote, ni katika Mwanzo sura ya 3 kuanzia hapo. Shetani alijua Mungu amesema msile. Yeye kama shetani ambaye alikaa na Mungu muda mrefu, ambaye anajua siri imekuwa kwamba msile, akaja. Aliposhuka akamshawishi mwanadamu ashakie neno la Mungu. Hicho tu ndicho alichofanya. Akaambia dada yetu Hawa ya kwamba hapana, Hawa kula. Hawa anamwambia hapana, Mungu alisema tusile. Hapana, wewe kula tu. Kwa hiyo Hawa alipokula, amen, na mauti ikafanya nini? Ikaingia, na mwanadamu akaanza kufa. Lakini kabla hawajasikia neno walikuwa wote vizuri. Sasa leo shetani anatumia mbinu hiyo hiyo. Angalia vizuri shetani alipokutana na Yesu. Shetani alipokutana na Yesu baada ya Yesu kutoka kwenye funga ya siku 40, alicholenga ilikuwa kupotosha neno. Haleluya. Na shetani pia alikuwa anaambia Yesu imeandikwa. Na Yesu na yeye anamjibu shetani imeandikwa. Vita vikubwa vya watu wazima katika Ukristo vinalala katika maandiko. Amen.
Amen, amen.
Vita vikubwa vinalala katika kujua kuyatafsiri maandiko. Sababu ni katika haya maandiko ndo kunalala uzima wa milele.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo ninapokutafsiria maandiko vibaya, ninakupa mauti bila wewe kutambua. Kwa hiyo shetani anajua siri hiyo ya kwamba akikupeleka mbali na neno anakuua bila wewe kujua. Sema amen.
Amen, amen.
Naomba mfungue kidogo hapa. Sijui kama mchungaji utakuwa tayari hapo. Tufungulie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28. Utaanza kwenye mstari wake wa kwanza. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 kuanza kwenye mstari wake wa kwanza. Hili andiko linatuonyesha kitu kimoja, kwamba baraka za Mungu kwa mwanadamu zinalala katika kutii neno lake. Hakuna kingine. Amen, amen. Ukitii neno unabarikiwa na Mungu. Usipotii neno unalaaniwa. Kwa hiyo Mungu akitaka kuzungumza na wewe atazungumza na wewe kupitia neno lake. Kwa hiyo neno linapopotoshwa kanisani kwenu, mmekuwa maiti bila nyinyi kujitambua, lakini mtaendelea kuingia. Amen.
Amen.
Mtaendelea kupiga kengele, mtaendelea kupiga vinanda, kumbe katika ulimwengu wa kiroho mmeshafariki. Amen.
Amen.
Soma hapo basi mzee.
Ndio tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, tunaanza pale.
Kumbukumbu la Torati 28 kuanza kwenye mstari wake wa kwanza. Ndio
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Sikiliza hapo sasa.
Kwa bidii.
Huyu ni nabii anamwambia mwanadamu kwamba utakaposikiliza sauti ya Mungu wako kwa bidii.
Ndio.
Sauti ya Mungu wako maana yake neno la Mungu wako.
Amen.
Sababu neno ni nini? Neno ni mawazo iliyotafsiriwa.
Amen.
Ina maana Mungu alikuwa na mawazo yake yeye, baadaye akachukua yale mawazo akayadhihirisha kwenye kinywa, ndo likaitwa neno.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa unaposikia lile neno la Mungu kwa bidii,
Kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Na unapotunza na kufanya maagizo Yote ambayo Mungu anakuagiza kupitia neno lake.
Ndiyo. Ndiyo.
Sikiliza.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Amen.
Amen, amen.
Ukitunza maneno ya Mungu, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Ina maana gani? Usipotunza neno, Bwana Mungu wako hatakutukuza.
Amen.
Nataka muelewe kitu kimoja hapo ndugu zangu. Hakuna baraka kwa Mungu ukiwa nje ya neno.
Hakuna sema.
Muelewe kitu kingine. Hakuna uzima wa milele ukiwa nje ya neno.
Amen.
Muelewe jambo lingine. Huwezi kuwa na uhusiano na Mungu ukiwa nje ya neno.
Amen. Amen.
Ina maana maisha yote ya mwanadamu chini ya jua, Amen, anayaishi akiwa ndani ya neno.
Amen. Amen.
Sasa shetani kwa kutaka kukuua wewe, hata kuja kwambie mimi ndio shetani, anza kuzini, si utakataa? Atakachofanya yeye atakuja kwenye neno kupitia mchungaji wako, anageuza neno.
Amen.
Maana yake nini? Anatoa neno la kweli la Mungu, anaingiza neno mbaya lake yeye shetani.
Ndiyo. Amen.
Sasa sikiliza ujanja wa shetani. Shetani hawezi danganya mwanzo mpaka mwisho. Shetani anaingiza kauongo kadogo katika ukweli mwingi.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ndio ujanja aliyotumia katika shamba la Edeni. Mengine yote aliachia Hawa na Adamu, ila tu akageuza jambo moja moja tu, kidogo tu, kidogo tu, kula usile, kidogo tu, na dada yetu akala. Alipokula tu, Amen, akachana na Mungu.
Basi. Amen.
Yaani alipokula tu akachana na Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ina maana baraka za mwanadamu zinalala katika kulitii neno. Endelea.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu.
Baraka zote hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ndio.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako,
utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako,
na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako, na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako, na kondoo zako, Amen, amen.
na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako, na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako, na kondoo zako. Ishia hapo mzee. Amen, amen.
Amen.
Kifupi, baraka zote za mwanadamu chini ya jua zinalala katika kulitii neno. Sasa mwelewe kitu kimoja, baraka ni tofauti na pesa. Baraka za Mungu ndizo zinazoleta pesa, na unaweza ukawe na pesa na haujabarikiwa na Mungu, sababu watu wengi wanafikiri baraka ni pesa. Hapana, kuna watu wengi wana pesa na wao sio Wakristo. Amen.
Amen.
Kuna watu wengi ni matajiri na hawakubarikiwa na Mungu.
Ndiyo.
Sababu pesa unaweza ukazipata kwa njia nyingi sana, tofauti ya kubarikiwa na Mungu. Tunajua sote hilo. Kuna watu wameingia katika vyama vya kuabudu shetani, si wanapata pesa? Tumeona binti mmoja pale Dar es Salaam, yeye analala na nyoka kwenye chumba chake, na ule joka wake anatapika hela kila asubuhi, na anajaza mihela mingi, amejenga majumba mazuri, lakini pesa zake zinatapikwa na nyoka. Na hapa hapa baraka tuliko, usifikiri kila mtu aliye na pesa amezipata kwa njia sahihi. Kuna wengine hapa baraka wanajenga manyumba, kumbe wameua wake zao na watoto wao. Kuna wengine hapa baraka wanajenga manyumba, kumbe wanaenda kuzimu. Amen. Kwa hiyo baraka sio pesa tu, lakini ni baraka ndio zinaleta pesa. Sasa angalia vizuri hapo, baraka za mwanadamu za kweli zinalala katika kutii neno. Kwa hiyo sasa, usipotii neno, wewe mwanadamu huwezi barikiwa na Mungu. Amen. Sababu Mungu kama Mungu hatuheshimu sababu tuko wanene, wembamba, wahubiri, waimbaji. Hapana. Mungu anakuheshimu wakati unaheshimu neno lake, sababu Mungu anakaa katika neno lake. Amen, amen. Kama ni uzima wa mwanadamu uko katika neno lake. Fungua mzee Yohana, Yohana sura ya 6 na mstari wake wa 3. Yohana Mtakatifu sura ya 6. Yes, Yohana sura ya 6 mstari wake wa 3. Yohana 6:3.
Ndio,
Tunasoma.
ndio, Yohana 6:3.
Okay, tunasoma Yohana 6:3.
Ndio,
Yohana 6:3 inasema hivi: Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Yohana 6:3. Ndio, mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Na Pasaka,
Yohana 6:3.
ndio Yohana 6:3 ndio hapa nimesoma.
Ndio.
Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Akaenda mlimani, maana yake akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu.
Na Pasaka, ndio.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake.
Alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake Yesu.
Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Akamwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula?
Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenye atakalolitenda.
Aha.
Filipo akamjibu,
Filipo akajibu Yesu,
mikate ya dinari 200 haiwezi kuwatosha.
200 haiwezi kutosha hawa watu.
Amen.
Ndio unaweza ukaishia hapo.
Amen.
Mnajua nyote kilichofanyika hapa. Baadaye Yesu alizidisha mikate, watu wakala.
Wakala.
Si mnajua hivyo?
Ndio.
Na alizidisha mikate kwa neno lake. Amen. Sababu Yesu aliinua tu kikapu na akashukuru Mungu. Na aliposhukuru Mungu, mikate ikaongezeka.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu chochote alichokitenda katika maandiko au Mungu katika uumbaji wake wote aliumba kupitia neno lake. Amen.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, unaweza ukasoma hapo Mwanzo 1:3. Mwanzo 1:3. Ukisoma katika Mwanzo 1:3 utasikia jinsi gani Yesu alivyoumba, na aliumba tu kupitia neno lake.
Ndio. Mwanzo sura ya kwanza Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Ndio.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Aha. Sikiliza hapo vizuri. Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Amen.
Amen.
Ina maana Mungu alitamka neno iwe nuru, na nuru ikawa.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaiona nuru Luka 24.
24.
Hiyo hiyo tu, Mwanzo 1:24.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake.
Mungu akasema Nchi ikazaa viumbe hai vyote. Luka 26.
26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa ishia hapo. Amen. Kwa hiyo katika maandiko yote unasikia Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu akasema, maana yake Mungu akatoa neno. Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa upande wa Mungu hakuna kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu anaweza akampe mwanadamu aishi kwacho isipokuwa neno lake.
Ndiyo. Amen. Amen.
Ndio maana Mungu kama Mungu, baada ya kujua sisi wanadamu tumeumbwa kwa neno lake, akatutumia tena hilo hilo neno ili kwamba lituongoze katika maisha yetu.
Ndiyo.
Haleluya. Sababu wewe pia uliumbwa kwa neno. Leo uko mzima kwa neno. Pumzi unayopumua unajua ilitoka wapi? Unatembea tembea tu, unajua nguvu mwilini mwako zilitoka wapi? Mama yako alipoenda hospitalini kukuzaa, ulijua kama utazaliwa? Wewe mwenyewe haujijui, kwa sababu kuna mtu aliyeamua uwe hapa leo. Amen. Jiulize kwa nini haujafa. Ina maana kuna mwingine ambaye anashikilia uzima wako, na huyo Mungu akiamua ufe, utakufa bila hata wewe kugonjwa.
Amen. Amen.
Unaweza ukaanguke tu na unakufa.
Ndio.
Amen. Ina maana sisi wanadamu chini ya jua ni matunda ya neno la Mungu. Na katika historia yote ya mwenendo wa Biblia, mwanadamu yeyote aliyepingana na neno alikufa hapo hapo. Haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:1, nimeshaongea habari za dada yetu Adamu Ndugu yetu Adamu na dada yetu Hawa walifariki papo hapo baada tu ya kutokutii neno. Amen. Ukisoma Mwanzo sura yake ya 6 utasikia habari za ndugu yetu Nuhu. Amen, amen. Mungu alileta neno akawaambia ya kwamba tengeneza safina Nuhu, sababu kuna mvua itanyesha. Tengeneza safina na wote watakaokimbilia katika safina watapona, ambao hawataingia katika safina watakufa. Haleluya. Nuhu akaambia wanadamu neno, sababu hakuna kingine zaidi ya neno. Wewe ukikataa neno unakufa. Jamani, tuingie ndani ya safina. Mungu alisema mvua itanyesha. Haleluya. Kama kawaida ya mwanadamu, wakadharau neno la Nuhu. Nuhu akawaambia hapana, Mungu ndiye aliyeniambia. Wakakataa Nuhu. Mungu huwaga pia anaangamiza mwanadamu, na anapokuangamiza kwa kutokujali neno lake, hajali idadi ya wangapi watafariki. Wakati wa Nuhu dunia mzima ikafariki, kukapona tu watu 8, wengine wote wakafa. Walikufa kwa nini? Kwa sababu hawakutii neno la Mungu. Amen. Wakati wa Lutu pia hivyo hivyo, Mwanzo 16, Mungu aliambia Lutu kupitia malaika wale wawili, ambia watu watoke, sababu hapa kutanyesha moto. Amen, amen. Watu wakakataa kumtii Lutu. Walipokataa kutii Lutu, moto ulinyesha na watu wote wakafariki. Unaona hapo? Kwa hiyo Mungu anaheshimu kitu kimoja tu, neno lake. Amen. Ndio maana niliambia watu wanaocheza karata hapa ya kwamba unaweza ukalete mzaha kwa jambo lingine, sio kwenye neno la Mungu. Amen.
Amen.
Sababu wewe uliumbwa kwa hili neno, uko hai leo kwa hilo hilo neno.
Amen.
Na Mungu hatakaki mtu wa kukanyaga neno lake. Amen. Kwa hiyo sasa unaona uzima wote wa mwanadamu umelala katika neno la Bwana.
Amen.
Yesu mwenyewe aliambia shetani, mwanadamu hatuishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ndiyo, Cha Mungu. Amen.
Ina maana wewe unapoishi leo na unaishi kinyume ya neno, maana yake umesha kufa, bado ungali hai,
Amen.
sababu hakuna mzima aliye kinyume ya neno la Bwana.
Ndiyo.
Sasa leo nataka niwaambie pointi moja tu, sababu pointi ni nyingi ambazo shetani alikuja akapotosha hilo neno, ila siwezi kuzimaliza zote leo.
Ndiyo. Amen.
Tumeshaona sote ya kwamba Bwana alitabiri neno litapotoshwa. Tumeshaona sote ya kwamba Mtume Paulo naye akasema, enyi Wagalatia, mbona mmemwasi Yesu? Sote tunajua katika maandiko inatabiriwa ya kwamba siku za mwisho watakuja manabii wa uongo. Na nabii wa uongo anapokuja, maana yake ni kuja kupotosha neno, sababu nabii wa uongo hawezi kamwe kuleta neno la kweli.
Amen. Amen.
Na njia pekee ya shetani kumuua mwanadamu ni kumpeleka kinyume ya neno. Amen.
Amen.
Sasa leo hii nimeleta pointi moja tu ambayo nataka niwaonyeshe jinsi gani shetani alivyogeuza hiyo pointi ili kwamba wanadamu wengi waangamie.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Na hiyo pointi si nyingine, ni ubatizo. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kulingana na maandiko, ubatizo wa kweli ni upi?
Yes, sir.
Amen.
Amen.
Sababu sote jinsi tulivyo hapa tunaingia makanisani, na walio wengi hapa wamebatizwa, na neno linasema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndiyo.
Ikimaanisha ya kwamba kama uamini neno, maana yake utahukumiwa.
Amen.
Katika lugha nyingine, maana yake utaenda kuzimu. Na mwanzo wa Ukristo, msingi wa mwanzo wa Ukristo ni ubatizo.
Ndiyo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ulibatizwa namna gani kanisani kwenu?
Amen. Amen.
Mnasikia ndugu zangu?
Ndiyo.
Sababu kama ulibatizwa vibaya, moja kwa moja huwezi pata hata Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio shida tuliyo nayo makanisani leo. Tuna Wakristo wengi ambao hawajazaliwa mara ya pili na ambao hawana Roho Mtakatifu.
Amen.
Na wale watu hawawezi pata Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu wamebatizwa vibaya.
Amen.
Amen, amen.
Sasa wamebaki na nini? Wamebaki na miwasho. Wamebaki tu kuwa mashabiki wa Yesu, lakini hawana Yesu. Amen. Wamebaki tu kujua kuimba, lakini hawana Yesu. Amen, amen. Hebu sasa tuingie katika hiyo pointi yetu. Tufungue katika kitabu cha Mathayo sura 28 na mstari wake wa 18. Na msikilize kwa makini hapa ili kwamba muelewe. Haleluya. Na kama ulibatizwa vibaya, ukabatizwa vizuri sasa, sababu ubatizo zimekuwa nyingi sana. Tunajua makanisa mengine kwa kubatiza mtu anazunguka altari mara 7 na anaenda lala kwenye makaburi na wanasema amebatizwa, si ndivyo?
Ndio.
Je, huo ni ubatizo wa kweli? Tutasoma maandiko. Tunajua makanisa mengine kwa kubatiza mtu wanachukua maji ndani ya kikombe, wanamimina juu ya kichwa chako na wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Umeshabatizwa uende. Je, Yesu alibatiza hivyo? Tutasoma maandiko.
Amen.
Nimeona kanisa nyingine, amen, kwa kubatiza mtu wanamgeuza kichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Baadaye wanamwambia useme Yesu Yesu mara 7. Ule mtu anasema Yesu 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 Yesu. Wanamwambia umeshabatizwa uende. Na wala anatoka pale eti amebatizwa. Amen.
Amen.
Kuna kanisa nyingine wanakupeleka uende ubaki uchi. Shetani ni mbaya sana, eh?
Amen.
Unakaa uchi usiku ndani ya kanisa, wewe mwanamke na wanaume ambao sio wa kwako. Eti ukibaki uchi ndo sasa utapata Roho Mtakatifu. Iko hapa Baraka. Hiyo kanisa iko hapa. Na wanaamini hivyo. Nipo tupata Roho Mtakatifu ushika la booko. Na wanaenda wanavua nguo na wanabakia uchi. Na wanaambiwa eti bibo sasa mwabo oma sasa. Bibo sasa mushini na ntema wa ma.
Yes.
Na waonge asake mwe. A wacha ni bobino na bo oma. Lomba kanwa ashika la booko. Bibio omomona kisi bia potosha shetani kambo, eh? Na hao watu wote wote hawaende mbali sana na neno. Unaona, wote wanadai wanaabudu Yesu Kristo.
Yes.
Wote wanadai ni Wakristo wataenda mbinguni. Lakini shetani amepotosha mahali fulani tu na baadaye anawachia mengine. Kuna watu ambao ninajua leo wao wanaamini hivi, ukiwa wanapiga ngoma na wewe unafanya wanasema ajazwa. Ajazwa, ajazwa. Tuangalie ile minyaka ya solo wakia bundaye we. Tuangalie ile minyaka ya nyache. Lakini makaita haleluya, haleluya. Sitaenda, utaenda, utaenda, sitaenda. Ajazwa, hoja, ajazwa. Amen.
Amen, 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 amen.
Mambo yamekuwa mengi sana katika makanisa. Na haya mambo yote yanachangia kuliharibu kanisa. Sasa sikilizeni watoto wa baba. Mimi sitaki mcheke, nataka mnisikilize kwa makini. Haya mambo yote anayelengwa ni wewe. Shetani analenga nafsi yako aibebe kuzimu.
Amen, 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 amen.
Sababu kazi kubwa ya shetani ni kumpotosha mwanadamu na neno la kweli.
Ndio.
Sababu haya maneno ya Yesu ndiye uzima. Kwa hiyo akiharibu maneno ya Yesu ndani yako, maana yake anaingiza mauti ndani yako.
Amen.
Kulienda fasi moja ambako nilialikwa kwenda kuhubiri. Nikafika pale nikakuta wanawake bamo ba watakanjo charuje chile na bia ma bange chato ola chile na bia milo bange bali na mishitali ya oa bange bali na kanjo cha vere bange cha jone kisha olingia na ya machi yakobe ewa mwenda naombele na ole bange babele bamo batani boy oh no intawa no toche unya mama omotenda okibeni atata ono intawa bino tushimula nyantawa no toche mtawa intolibile ishimu ana nyumba mda wa mwechi tashimo oya kisha asaka mo akelwa na ntema ishimo na ntawa wa ola na henda ya ntawa Helo mbele. Antawa usimueta emmo. Amen, amen. Na watu wanacheza, yani na wanamke ndio wa kwanza eh? Akisa yani wana baada na watu bunda eto bila hata kwanza kuchunguza. Bila kuangalia hii ni nini.
Ndio.
Ono tumo oya ole. Basi ngeleno sitaenda, piga pendo, piga pendo, piga pendo. Mama, uwe makini na unachoamini.
Amen, amen, amen.
Sababu ukiamini vibaya unaenda pabaya.
Ndio, hiyo ni kweli.
Mkanisa hapana ingela nose. Na ufia sauti yangu. Sauti inaenda yani hapa najitahidi tu. Amen, amen.
Amen, amen.
Mkanisa hapana ingela nose. Katango manya hano ba amini eh. Kuna kijana mmoja yuko Marekani. Akanipigia simu, mzee, bino tushimubatiza bato Roho Mtakatifu ya salamu make bato ibakwela bato bakelwa na ntema. Notochewe wamanya na enga bakelwa na ntema amze inde bakwela make. Notochewe Biblia yatenda nga bato bakwela make ibe bakelwa na ntema. Iya mzee baje bakwela bija inuye inde bona batabote bababembe bale mboma babachanga o Marekani ni bakwesa make.
Amen, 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 amen.
Una uhakika gani kama ni Mungu? Amen. Sikiliza niwaambie ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu haumtambui kwa sababu mtu anaanguka. Hapana. Roho Mtakatifu, mtu aliye na Roho Mtakatifu hauhakikishi huyu ana Roho Mtakatifu kwa sababu alisema iko Bwana, iko Bwana, iko Bwana. Bobi. Amen. Unaita Biblia byose naobole na minyaka.
Ndio.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu tacholo lwa mtu ale nake lombaka lwa tabiri. Hange lombaka lwa aubiri. Ona tabiri naobole na minyaka. Inde balokine bo bacho tabiri.
Ndio, ndio.
Inde bino bale motabiri makanisa manga bale baloki.
Amen, amen.
Beno tamule na msao. Yani bashibo babinu. Amone bwake bote ashibo kalole iba eyomba ya mahombi. Kisha benu ba mama benu munabwe achemi mitema ya siabanwe. Tamuso ye osasa ni bwanu yale mwane ombe. Kumbe aja aya yake bole bote.
Amen, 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 amen.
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 Hebu naomba turudi kwenye pointi yetu. Turudi hapo kwenye ubatizo. Amen.
Amen.
Ulibatizwa namna gani? Sababu hapo ndo kuna chanzo.
Amen.
Bamanga baleano bamanga babatizwa bila tijali manya kama abatizwa byangene hanga abatizwa maosi. Lakini ala utomo tenda abatizwa. Bange babatizwa na balefi. Bange babatizwa na basochi bemoa. Bange babatizwa na basochi bemoa. Amen. Bange babatizwa na baecha. Pastere wabo mmecha iwa yo batiza ewe. Sasa ona batizwa na mmecha yake mano bonge wambukizwa minyaka yabo echa. Iye sasa somo mona ole kanisa lakini tamaa temo owa. Omoeta una mona yana ya machi ya etana. Tende ai oja no manya wa hotu. Nabe walo seki batizwa eh? Yani boecha mona bwashongezea apesa bado bibatizwa. Amen.
Amen.
Walo batizwa na mmecha. Anaenda bwake bwecha ana wakabelo bonge sehemu. Mwendeli eta bwecha byangene mbala. Mbakani Mungu aoshile mpaka ekonde yaba echa. Nombo mbomo kama tupendane kama vile kama upendo. Nabo mwana yo konde liwo bila emwele hoja. No mwana bange batwaja nibo onashile weto mambre. Notashile obo mambre. Obo mambre yenge nusenge muno bikonde mangai. Notutiyenge konde bene eyo. Nibo bechutole konde ya bana bansenge. Na wa weto anapata dossier. Tokyo eta tout pour tout tom kangocha oja wafungwa. Donc kama weto sile match naja match ayo pata dossier au atiake bana boecha. Yano sile mboecha na wayo bunjwa oya. Wayo fungola polisi. Ebo yabo ekonde watafanya chini juu mpaka ufunguliwe. Ewe konde nayo ele nombala. Amen.
Amen.
Sasa mzee tusomee hapo.
Tusomee katika Mathayo sura yake ya 28 na mstari wa 18.
8
Sikiliza kwa makini sasa.
Yesu akaja kwao akasema nao.
Yesu akaja kwa mitume wake 12 akasema nao.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Simamia kwanza hapo kidogo.
Ndio.
Amen, amen. Sasa naomba mnisikilize hapa. Tuongee kidogo habari za ubatizo. Huyu ni Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake 11. Anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Amen.
Amen.
Leo tuko na meya wetu wa jiji hapa anaitwa Mbochwa. Tulikuwa naye hapa katika ibada la kwanza.
Ndio.
Mbochwa akija hapa, kwa mfano, unaitwa nani bwana? Eritie. Anasema hivi, leo mamlaka yote ya baraka mzima, baraka yote, mamlaka yote napatia Heritier. Beni maire de la ville. Nauliza nyie, Mbochwa anafika hapa, si ndio meya wa jiji? Anasema eti mamlaka yote ya baraka yote, mamlaka yote napatia Heritier. Bibio beni maire de la ville. Aele Mbochwa longe. Yamba bo maire de la ville male mamlaka. Onaba maire de la ville ngatona na mamlaka. Ne waenda make mamlaka mose akabele mwe Heritier. Kama ile police Heritier mojeri. Kama ile armée Heritier mojeri. Kila eto Heritier mojeri. Yake maana Heritier akalo aiba maire de la ville. Amen. Iyo tocho msao wa Yesu amobwela bake banafunzi yano. Endelea sasa. Eti mamlaka yote mbinguni na duniani, mbinguni na duniani, mamlaka yote anayo nani? Yesu Kristo.
Yes sir.
Amen.
Amen.
Nafikiri sote tunakubali hilo.
Ndio.
Endelea sasa.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
Yesu sasa akaambia watu, enendeni mkafanye wana mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Amen. Simamia hapo mzee.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Naomba mnisikilize kwa makini. Huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake 11 ya kwamba waende ulimwenguni kote wafanye mataifa wote kuwa wanafunzi.
Ndiyo.
Tunajua katika dunia kuna watu wa aina tatu. Katika dunia kuna Wayahudi ambao ni Waebrania wa Israeli. Katika dunia kuna Wasamaria, na katika dunia kuna wa mataifa ambao ni sisi wengine wote.
Ndiyo.
Amen. Tunajua Waisraeli walitoka pia kwa wa mataifa, sababu baba yao anaitwa Ibrahimu, na Ibrahimu alikuwa mataifa, mtu wa Uru ya Ukaldayo, ambaye alitoka na mke wake Sara, wakazaa mtoto mmoja aliyeitwa Isaka.
Ndiyo. Isaka.
Amen, amen. Na Isaka naye akaoa mwanamke aliyeitwa Rebeka. Isaka na Rebeka wakazaa watoto wawili, mmoja Esau na mwingine Yakobo. Huyu Yakobo akaoa wanawake wawili na masuria wawili, ina maana wanawake wanne, ndo akazaa watoto 12. Amen. Na kwa hawa watoto 12 likaanza kabila la Israeli. Sasa hawa wanafunzi wanatumwa kwa mataifa yote. Amen. Baada ya Yesu kuongea haya na wanafunzi wake, akawaambia hivi, msibatize haraka, nendeni kwanza wapi? Yerusalemu, msubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Yule Roho atakaposhuka juu yenu, ndiposa mtaanza kufanya kazi. Amen.
Amen.
Nafikiri tunafuatana vizuri hapo.
Ndio.
Sasa Roho akaja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanza mstari wake wa 38. Soma sasa hapo mzee. Matendo ya Mitume 2:38.
Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari
Mstari wa 8. Sikia sasa wanafunzi wa Yesu wanabatiza.
Ndio.
Ndio.
Basi nyumba yote ya Israeli
Basi nyumba yote ya Israeli
na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Kuwa Bwana na Kristo.
Walipoyasikia haya,
Watu wa Israeli waliposikia hayo, wakachomwa mioyo yao, wakamuuliza Petro na mitume wengine, Petro, tumesikia injili ambayo umehubiri, sasa tufanye kitu gani?
wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia,
Petro akawajibu wale watu waliomuuliza, akawaambia cha kwanza tubuni,
tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Simamia kwanza hapo.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Petro anawaambia tubuni, jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Amen. Simamia kwanza hapo kidogo, nieleze jambo fulani.
Ndio.
Kuna mtu mmoja aliniuliza swali akasema, sasa mzee, tufate Yesu au tufate Petro? Mbona Yesu alisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu?
Ndio.
Mbona Petro anakuja anabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo? Je, ni Petro alikosea au Yesu ndo hawa watu hawakuelewa maagizo ya Yesu? Haleluya. Sababu sio hapo tu. Ukisoma tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanza mstari wake wa kwanza. Hebu fungua hapo na pia upasome kidogo kabla sijaenda mbali. Matendo ya Mitume 19 na mstari wake wa kwanza.
Ndio tunasoma. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto,
Ikawa Paulo alipokuwa Korinto,
Paulo akiisha kupita katika nchi za juu,
huyu sasa ni Paulo akisha kupita katika nchi za juu, Paulo akafika Efeso, akakutana na wanafunzi wanaitwa wanani?
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Wanafunzi. Wanafunzi wanani? Wa Yohana Mbatizaji. Akakutana na wao, akauliza wale wanafunzi, je,
Akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu.
Wakajibu Paulo, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Paulo akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakaambia Paulo, kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akisha
Paulo, endelea. Akisha Paulo akasema,
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye,
akaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
yaani Yesu. Waliposikia
Waliposikia hayo maneno ya Paulo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kufasiri.
Alipoweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Tunaweza ishia hapo.
Amen.
Hiyo ni sehemu ya pili ya wanafunzi wale wale wa Yesu ambao waliambiliwa habari ile ile na Yesu kwenye mlima, ndo hao hao ambao wanabatiza. Na sio hapo tu, Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wake wa 48. Rudi 10:48. Matendo ya Mitume 10:48. 10:48.
10
10
48. Ndio tunasoma.
Ndio.
Akawaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Huyu anayeamuru hapa ni Petro.
Ndio. Akawaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Juu. Anza 40 na anza hata juu kidogo hapo 47, 44.
44. Petro alipokuwa akisema maneno haya,
Huyu ni Petro nyumbani kwa Kornelio.
Roho Mtakatifu akamshuka.
Alipokuwa akisema Roho Mtakatifu akashuka, wote waliosikia lile neno
Wote walisikia lile neno, na wale waliotahiriwa, walioamini wakashangaa.
na wale waliotahiriwa, walioamini wakashangaa.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamempokea Roho Mtakatifu kama vile sisi, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha yao wenyewe.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro kwa Kornelio, Roho Mtakatifu kama vile sisi, Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha yao.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wabatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu kama sisi?
Ndipo Petro akajibu, nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe Roho Mtakatifu kama sisi?
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Akaamuru sababu akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Ndipo.
Ishia hata hapo.
Amen.
Amen. Sasa nisikilize vizuri ndugu zangu.
Amen.
Nataka niwaonyeshe sehemu ambazo shetani alipotosha neno.
Amen. Ndio.
Na alipopotosha neno sehemu hizo, maana yake analenga wewe uamini neno tofauti, ili kwamba ukifa unaenda kuzimu.
Ndio.
Sababu ukiamini jambo lingine lenye kuwa tofauti na neno la Yesu, Mungu hakujui.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri. Tumesoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28:18 ambapo Yesu anaambia wanafunzi waende wakabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Si ndivyo?
Ndio.
Lakini hao wanafunzi hawakubatiza mahali popote.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia hivi, msibatize, nendeni kwanza Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja.
Ndio.
Ule Roho akija atawafunulia mpate kujua maana ya maandiko.
Ndio. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wakaenda Yerusalemu, wakakaa kwenye kile chumba. Nafikiri walifanya siku kadhaa pale, walikuwa watu zaidi ya 100. Ikafika siku moja ambayo ni siku ya Pentecost.
Ndio.
Sote tunajua Pentecost ilikuwa sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya siku ya 50, sikukuu ya mavuno.
Amen.
Ile sikukuu ilipofika, Roho Mtakatifu naye siku ile ile naye akashukia wale wa mitume.
Amen.
Amen, amen. Wale wa mitume baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu wakaanza kuhubiri neno, wakaanza kuhubiri neno, wakaanza kuhubiri neno.
Ndio.
Watu wakaguswa na neno.
Ndio.
Walipoguswa na neno alilohubiri Petro, wakauliza Petro, tufanyeje?
Fanyeje?
Yesu, Petro akawaambia, mtubu nyinyi nyote na mbatizwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Tubu.
Amen, amen.
Amen, amen.
Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaeleze hivi. Sisi wanadamu chini ya jua hatukupewa jina lingine lolote tustahili kukombolewa kwalo.
Ndio.
Amen. Isipokuwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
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 Biblia inatuonya hivi katika kitabu cha Matendo. Lolote tulifanyalo tulifanya katika jina gani?
Jina la Yesu.
Kama tunaombea wagonjwa, tunawaombea kwa jina gani?
Jina la Yesu.
Tukiingia ibada gisi tumeingia hapa, tunaingia kwa jina la nani?
Ndiyo. La Yesu.
Hivi gisi ninavyohubiri hapa, ninahubiri kwa jina la nani?
La Yesu.
Sasa sikiliza alivyoongea Yesu katika Mathayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Mathayo Yesu aliwaambia waende wabatize kwa jina.
La.
Amen.
Amen.
Nisikilize kwa makini hapa.
Amen.
Yesu hakuwaambia waende wabatize kwa majina. Usome vizuri eh? Kwa Kifaransa wanasema au nom.
No.
Kwa Kiingereza wanasema in the name.
Amen.
Le nom au singulier. Kwa Kiswahili wanasema kwa jina.
Amen.
Ina maana ni jina hili moja.
Moja.
Kwa hiyo ninyi wakati wa kubatiza mtaenda kubatiza kwa jina. Amen.
Amen.
Sasa mwenye hilo jina ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo Baba. Amen. Amen.
Sababu sote tunajua ya kwamba Baba sio jina. Baba ni cheo cha kila mtu ambaye ana mtoto. Amen. Kwa mfano mimi hapa ni baba. Je, baba ndio jina langu? Hapana, ninaitwa Langi Stany. Baba sio jina langu. Au ukienda pale barabarani useme baba, baba njoo, baba njoo, nani ndio atakuja? Hakuna. Kuna mtu hapa anaitwa baba? Baba sio jina. Baba ni cheo cha mtu aliyezaa. Amen, amen.
Amen.
Mwana sio jina.
Ndio.
Mwana ni cheo cha mtu aliyezaliwa.
Amen.
Mimi hapa niko mwana.
Ndio.
Je, mwana ndio jina langu?
Hapana.
Niko mwana kwa sababu nina baba yangu.
Ndio.
Amen, amen. Mimi hapa ni roho, si wewe pia ni roho?
Ndio.
Je, roho ndio jina lako?
Hapana.
Amen, amen. Uko roho kwa sababu ndani yako kuna roho wa ubinadamu, lakini una jina lako.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na ndivyo gisi Yesu alivyoambia hawa waende wakabatize kwa jina, na mwenye hilo jina ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu.
Kwa jina. Ndiye Baba. Ndiye Mtakatifu.
Ndio maana wa mitume walipoenda kubatiza, amen, ule Roho Mtakatifu akaja akawafunulia kwamba lile jina Amen, amen.
Ndio. Amen. Ndio.
Lile jina mliloambiliwa nendeni mkabatize kwalo ni Bwana Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen.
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 Sasa Yesu Kristo ni baba namna gani? Nisikilize vizuri hapa, sitasoma saa zinaenda.
Ndiyo.
Wakati Yesu anaongea na mitume wake katika Yohana 14, sawa, wanafunzi wake wakamwambia tuonyeshe Baba, yatosha.
Ndiyo.
Amen. Yesu akaambia Filipo hivi, Filipo, bado hujanijua? Aliyeniona mimi ameona Baba. Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Eh bwana mzee, funga hivi, wewe tukikuona tunaona baba yako? Hapana. Wewe hivi baba yako yuko ndani yako? Hapana. Funga ni funga, baba yake ni baba yake.
Ndiyo.
Haleluya. Hivi mkiniona mimi mnaona baba? Hapana. Tata leo na ile ni leo.
Ndiyo.
Lakini Yesu akasema, ukiniona mimi unaona Baba iko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba.
Ndiyo. Baba.
Mimi na Baba ni umoja.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ina maana Yesu ndiye Baba.
Ndiyo Baba.
Kijana mmoja akaniuliza, sasa mbona wakati anabatizwa, kuna sauti ambayo ilishuka kutoka mbinguni?
Ndiyo.
Amen. Sawa, nitafupisha.
Amen.
Kuna sauti ambayo ilishuka kutoka mbinguni. Ile sauti ikasema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa.
Ndiyo.
Haleluya. Sasa ile sauti ilikuwa ya nani? Sikilizeni. Wewe wakati unalala, si unalotaka aseme huko Kaboke, ule mwenyiko Kaboke ni nani?
Ndiyo.
Na mwenyiko kukitanda ni nani? Ukiamka asubuhi, si ndio hivyo? Unakumbuka kabisa kwamba ulikuwa Kaboke, na unaanza sema nisile aboke bwana inaula aboke inaula wa China na oboshile mboma oyo sile aboke oya ibeni na oboshi bejo engo ibeni tona sango yole aboke ngabo bi asumani.
Kabo.
Amen. Tosango yole aboke ondoto toto chewe abana obi asumani ocha ula ni asumani.
Ndiyo.
Olongo becho engo tomtoche obi asumani ongo chaula ni asumani. Amen.
Amen.
Maana yake nini? Kila mtu ndani yake ana mwingine yeye ndani yake.
Amen, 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 amen.
Na hata wachawi wanajua hivyo.
Ndio.
Mloki ana babe kiano na ayolo kabolaya na longa otoani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo lisikuchanganye. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni Mungu ule ule aliyesema pale siku ya ubatizo. Yesu ni mwana jinsi gani? Yesu ni mwana. Wakati malaika Gabriel anakuja kuongea na Mariamu, akamwambia utabeba mimba, utamzaa mwana na utamwita jina lake Ina maana Yesu ndiye mwana.
Yesu. Ndio.
Yesu ndiye Roho Mtakatifu namna gani? Yesu aliahidi wanafunzi wake akamwambia hivi, naenda lakini bado nitarudi, nitakaa nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Ndiyo. Amen.
Dunia haitaniona lakini nyinyi mtaniona.
Amen.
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 Kwa sababu nitakuwa pamoja nanyi.
Amen, amen.
Roho Mtakatifu ni nini? Ni Yesu ndani ya mwanadamu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa kwenda kubatiza sasa, hupashi kwenda kubatiza tena kwa vile vyeo.
Ndiyo.
Inapaswa sasa uende ubatize kwa jina.
Kwa jina.
Haleluya.
Amen.
Na lile jina ndo jina la Bwana Yesu Kristo.
Yes, sir.
Semeni amen.
Amen.
Sasa ulibatizwa namna gani?
Gani?
Sababu waliobatizwa ubatizo wa Yohana hawakupata Roho Mtakatifu.
Swali.
Yawezekana ndio maana na wewe huna Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Maana yake nini? Sasa wameniambia nifupishe. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa katika maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Kwa kweli.
Wa mitume wote katika Biblia nimewasomea, walibatiza katika jina hilo.
Ndiyo. La Yesu.
Kumbuka sisi ni kanisa, tunajengwa kwa misingi ya mitume na manabii.
Ndiyo.
Hakuna andiko hata moja katika Biblia la mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Haipo.
Hayupo, alipo na hauwezi liona.
Ndiyo.
Wote waliobatizwa walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, wakapata ondoleo la dhambi na wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, nitabatizwa tena mara ya pili. Tulisoma walibatizwa mara ya pili.
Ndiyo.
Ndo hapo pointi moja tu ambayo nimetaka niwaonyeshe leo ya jinsi shetani alikuja akapotosha injili hapo.
Amen. Amen.
Alipopotosha injili hapo, watu wote wakaanza batizwa vibaya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kupata uzima wa milele uje ubatizwe.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana abariki hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen, amen.